Itorero rishobora kuba rigizwe n'abantu bakenye cyane ku isi.
Anasema kwamba kanisa laweza kuwa limeundwa na watu walio maskini sana duniani.
Ubwo mwumve ko Imana ije gutoranya ntabwo ireba ku bukire,
Hebu sikieni ya kwamba wakati Mungu anaenda kuchagua haangalie utajiri, haangalie hata wa maskini, haangalie hata watu walio maarufu wala watu wazembe.
ntinareba wenda abakene, ntireba n'abakomeye cyangwa wenda boroheje. Plus dépourvu d'apparence extérieure, rishobora kuba rigizwe n'abantu badafite ibirangaza hanze.
Linaweza kuwa limeundwa na watu wasio na mvuto wa nje, lakini ambacho Mungu analenga kukitazama
Icyo Imana ibigambiriye kureba ni ukureba niba abo bizera barangwa n'amahame kandi yubatse imico ya Kirisito.
ni kutazama kwamba wale washiriki wanaonekana kwa shuruti zinazounda tabia za Kristo.
Iyo bamaze kugaragara batyo, les anges se joindront à eux pour participer à leur culte.
Wanapokwisha kudhihirika namna hiyo,
Abamarayika b'ijuru bazaza mu materaniro yabo.
malaika wa mbinguni watakuja kuchangamana katika mikutano yao.
Itorero ry'Imana hakwiriye kurangwamo ibi bintu bikurikira:
Katika kanisa la Mungu mambo haya sharti yaonekane.
hakwiriye kubamo ubugiraneza,
Kunapasha kuwe na ukarimu, kuwe hata na rehema, kuwe hata na haki, uwemo upendo.
hakabamo imbabazi, hakabamo gukiranuka, hakabamo urukundo. Ni ibihamya by'itorero. Mwese muraho,
Nyote amjambo,
muraho mwese.
amjambo nyote.
Dushimye Imana cyane
Tunamshukuru Mungu sana
kuko yabanye natwe uhereye mu masaha yose arangiye kugeza muri uyu mwanya tugezemo.
kwa maana amekuwa nasi tangu kuanza hadi saa hizi.
Twamaze kwiga kandi tugiye gukomeza.
Tumemaliza kujifunza na tayari tunataka kuendelea.
Muri uyu mwanya uwo mugiye kuganira nawe ni Majeri Francois,
Kwa muda huu mtakayeongea naye ni Majeri Francois, nami Mkalimani Nsenga Justin.
kandi tutagiye muri byinshi reka dusenge maze dukomeze.
Na bila kwenda mbali, acha tuombe Mungu.
Turagushimye Data ukiranuka uri mu ijuru,
Tunakushukuru Baba Mtakatifu uliye mbinguni,
watwemereye kongera kubaho kandi uteraniriza kuri uyu musozi,
umetukubali kuishi na umetukusanya mlima huu.
waduhagije ibyiza wabonye twari dukenye unyuriye mu bagaragu bawe batambutse.
Umetushibisha mema tulikuwa nayo haja kupitia watumishi wako.
Tugiye gukomeza kwiga kandi turambuye ibiganza byo kwizera ngo ibyo dutegura ukomeze kubitugezaho.
Tunaendelea kujifunza na tunatega mikono ya imani ili yale ambayo umeandaa tufikishie.
Twe turi ibikoresho, nawe ube umukozi muri twe.
Sisi ni vyombo, nawe mtendakazi ndani yetu.
Mwuka Wera anoze imitima,
Roho wako atengeneze roho zetu.
bamarayika bakomeze kugutira iteraniro,
Malaika waendelee kuzingira mkutano huu
ibyo watugeneye ubiduhe kandi bitwubake,
uliotuandalia, utupatie na tujenge.
tubisabye mu izina rya Yesu,
Tunaomba hivyo ni katika jina la Yesu, amen.
amen. Ijambo tugiye kuganira muri aya masaha
Neno tutaongea saa kama na hii
ni ijambo ritubwira ngo itorero ry'Imana n'umurimo waryo mu isi.
ni neno linalosema kanisa la Mungu na kazi yake ulimwenguni.
Imana yashimye gushyiraho itorero ryayo mu isi,
Imempendeza Mungu kuliweka kanisa lake ulimwenguni,
kandi yari ifite umugambi,
na alikuwa na shabaha.
irangije kandi iriha n'umurimo.
Baadaye akalipatia kazi.
Itorero ni abagabo n'abagore
Kanisa ni jumuiya wanaume na wanawake, wale ambao Mungu amewaita.
ab'Imana yahamagaye. Mu gitabo cya mbere cya Petero
Katika waraka wa kwanza wa Petro, katika sura yake ni ya 2.
mu gice cya 2, reka tuhasoma aya magambo.
Hebu tusome maneno haya.
Umurongo wa 9
Ni fungu lake la 9.
atubwira ngo ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe,
Lakini ninyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme,
abatambyi b'ubwami, ishyanga ryera, abantu Imana yaronse,
taifa takatifu, watu walio miliki ya Mungu,
kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'Iyabahamagaye,
ili mtangaze fadhili zake aliyewaita ninyi
ikabakura mu mwijima, ikabageza mu muco wayo w'itangaza.
kutoka katika giza na kuagiza katika nuru yake ya ajabu.
Aba twese turi aha ngaha,
Sisi sote tulio hapa,
abagabo n'abagore, abahungu n'abakobwa bari aha,
wanaume, wanawake, vijana, wasichana walio hapa,
nibo Bibiliya ivuze ngo muri ishyanga ryatoranijwe.
ndio Biblia inasema ya kwamba ninyi ni taifa teule.
Imana yarabatoranije
Mungu amewachagua.
cyangwa Imana yaradutoranije.
Mungu ametuchagua.
Ngo yadutoranije ituvanye mu mwijima.
Ametuchagua kutoka katika giza.
Mu mwijima ni mu cyaha,
Giza ni zambini,
umwijima ni ikinyoma, umwijima ni uguhakana Imana,
giza ni uongo, giza ni kumkana Mungu, giza ni makosa.
umwijima ni amafuti. Aho ni ho Imana itoranya ivana abantu,
Hapo ndipo Mungu achagua watu na kuwaondoa.
yarangiza ikabazana mu muco wayo w'itangaza.
Baadaye anaongeza katika nuru yake ya ajabu.
Iyo abo bagabo n'abagore bemeye ihamagara ry'Imana,
Wakati wanaume na wanawake hao wanaitika mwito wa Mungu, wanakubali kuitika na kuondoka huko.
bakemera kwitaba bakaviyo, iyo bamaze kuza Imana ibemera nk'itorero ryayo.
Baada ya kuja, Mungu huwakubali kama vile kanisa lake.
Iri torero rishobora kuba rigizwe n'abakene
Kanisa hili linaweza kuwa limeundwa na watu walio maskini
cyangwa rigizwe n'abantu batazwi,
au linakuwa na watu wasiojulikana ambao si maarufu katika mataifa, ambao hawako watu wenye nguvu.
batari ibyamamare mu mahanga, batarimo abakomeye. Noneho ariko kandi iyo biziritse ku mahame y'Imana,
Lakini wanapojifungia kushuruti za Mungu, Mungu anawakubali kama vile watu wake.
Imana ibemera nk'abayo. Mu gitabo cya Prophète Roi,
Kitabu cha Mababu na Manabii
paji ya 585,
ukurasa 585 ni sura ya 45.
ni icigisho cya 45, hatubwira ngo une église peut être la plus pauvre de la terre. Itorero rishobora kuba rigizwe n'abantu bakenye cyane ku isi.
Anasema kwamba kanisa laweza kuwa limeundwa na watu walio maskini sana duniani.
Ubwo mwumve ko Imana ije gutoranya ntabwo ireba ku bukire,
Hebu sikieni ya kwamba wakati Mungu anaenda kuchagua, haangalie utajiri, haangalie hata wa maskini, haangalie hata watu walio maarufu wala watu wazembe,
ntinareba wenda abakene, ntireba n'abakomeye cyangwa wenda aboroheje, ahubwo Imana yita kuri iyo mitima,
bali Mungu anajali mioyo hiyo,
yaba ari iy'aboroheje kuruta abandi,
iwe ya watu ambao ni wa hali ya chini kuliko wengine,
baba banakize wenda kuruta n'abandi,
hata ni matajiri kuwazidi wengine wote, lakini Mungu anatazama kwenye mioyo.
ariko irebaho ku mutima. None itorero rishobora kuba rigizwe n'abantu bakenye cyane ku isi,
Kanisa yawezekana liundwe na watu walio maskini sana ulimwenguni,
la plus dépourvue d'apparence extérieure, rishobora kuba rigizwe n'abantu badafite ibirangaza hanze.
Linaweza kuwa limeundwa na watu wasio na mvuto wa nje,
Ni ukuvuga bashobora kuba rigizwe n'abantu
laweza kuwa limeundwa na watu lakini hawana majengo,
ariko badafite inyubako, batambara mu buryo bushamaje,
hawavae kwa njia ya kuvutia,
ndetse bashobora kuba atanari benshi.
wanaweza kuwa hata si wengi.
Mbese mu birangaza byo hanze wareberaho ko nk'uko abantu usanga bameze bati hariya hari ikorari ikomeye, hariya hari urusengero rukomeye, hariya batura menshi, hariya bakora bino, ibyo bisa n'ibigaragara, abo bantu bashobora kuba batabifite.
Yaani vitu vinavyovutia vya nje wanaweza kuwa hawana navyo, kama vile waimbaji wengi, kama vile sadaka nyingi, kama vile mivalio mingi, au kama vile idadi ya watu wengi, wanaweza kuwa hawana.
Si ces membres se conforment aux principes qui constituent le caractère du Christ. Gusa iyo abizera bagize iryo torero
Lakini ikiwa waumini wanaounda kanisa hilo
barangwa n'amahame ahishura imico ya Yesu Kristo,
wanapodhihirika kwa shuruti zinazofunua tabia za Yesu Kristo, lile ndilo Mungu analijali sana.
ubwo ni cyo Imana yitaho n'icyo. Imana ntabwo ireba inyubako, Imana ntabwo ireba abaririmbye neza, Imana ntabwo ireba abize amashuri.
Mungu haangalie majengo, Mungu haangalie waimbaji wazuri, Mungu haangalie wasomi wengi.
Imana igiye kubara itorero ryayo ntireba abatuye menshi,
Mungu anapoendelea kulitazama kanisa lake hachunguzi waliotoa sadaka nyingi,
iyo igiye kureba itorero ryayo ntireba abapasitoro bakomeye,
haangalie hata mapasta walio maarufu, bali anaangalia waumini wanaounda kanisa hilo.
ahubwo ireba abo bizera barigize. Bashobora kuba ari aboroheje,
Wanaweza kuwa ni watu wazembe,
bashobora kuba ari abakene, bashobora kuba ndetse n'abakire barimo.
wanaweza kuwa ni maskini, wanaweza kuwa hata na matajiri wamo ndani, lakini ambacho Mungu analenga
Icyo Imana iba igambiriye kureba ni ukureba niba abo bizera barangwa n'amahame kandi yubatse imico ya Kristo.
ni kutazama kwamba wale washiriki wanaonekana kwa shuruti zinazounda tabia za Kristo.
Iyo bamaze kugaragara batyo, les anges se joindront à eux pour participer à leur culte.
Wanapokwisha kudhihirika namna hiyo,
Abamarayika b'ijuru bazaza mu materaniro yabo,
Malaika wa mbinguni watakuja kuchangamana katika mikutano yao, watakuja kujiunga nao katika mikutano yao.
bazaza bihuze nabo mu materaniro yabo. Nibaterana bagiye gusenga, abamarayika bazaza.
Wanapokusanyika wakienda kuabudu, malaika watawashiriki.
Nibaterana bagiye kuririmba, abamarayika bazaza muri ayo materaniro.
Wakikusanyika kwenda kuimba, malaika wa Bwana watakuwa pamoja nao,
Ko Imana yamaze kubashyiraho ikimenyetso ko ari itorero ryayo.
kwa maana Mungu tayari ameweka muhuri wake juu yao ya kwamba ni kanisa lake.
Les louanges et les actions de grâce qui s'échapperont de leur cœur reconnaissant s'élèveront vers Dieu comme une douce oblation. Ati gushima kwabo n'ibikorwa by'ubuntu
Shukrani zao na matendo yao ya neema zinazotoka ndani ya mioyo yao, mioyo yao yenye shukrani
biva mu mitima yabo, imitima yabo ishima, ibyo bizazamuka nk'umubavu uhumura neza imbere y'Imana.
itapanda mbinguni kama vile manukato.
Iryo ni ryo torero ry'Imana.
Hilo ndilo kanisa la Mungu.
Ni abagabo n'abagore Imana yahamagaye akabavana mu muco, mu mwijima w'icuraburindi, ikabageza mu muco w'itangaza.
Ni wanaume na wanawake ambao Mungu amewaita na amewatosha katika giza nene, amewafikisha katika nuru yake ya ajabu.
Ariko icyo bahamagarira ni uko baza baje kurengera amahame,
Anachowaita kwa ajili ya kukitenda ni kwamba waje kutetea shuruti au sheria,
kandi amahame yubatse imico ya Yesu Kristo.
na shuruti hizo ni zile zinazojenga tabia za Yesu Kristo.
Iyo bamaze kugaragara nibo bitwa itorero ry'Imana.
Wanapokwisha kudhihirika, ni wale ambao wanaitwa kanisa la Mungu.
Kubw'iyo mpamvu rero, abo iyo bamaze kugaragara,
Kwa sababu hiyo, baada ya kudhihirika kwao,
Imana ibashinga umurimo,
Mungu huwapatia kazi, na kazi ngumu.
kandi umurimo ukomeye. Umugambi w'ubutumwa buheruka
Lengo la habari njema ya mwisho
ni ugusohoza uwo murimo Imana yasinze itorero ryayo.
ni kutimiza hiyo jukumu ambayo Mungu aliipatia kanisa lake.
Icyo Imana ibahamagarira gukora ni iki?
Ni kile ambacho Mungu anaweza kukitenda ndicho hicho.
Mu gitabo cya Yesaya
Namo kitabu ya Nabii Isaya ukurasa sura yake ya 43,
igice cya 43, umurongo waho wa 7 n'umurongo wa 21,
fungu lake ni la 7 hata na fungu lake la 21.
turaza kuhasoma aya magambo.
Tutasoma maneno yasemayo kile ambacho Mungu anawaita watu kutenda
Icyo Imana ihamagarira abo bantu kugira ngo bayikorere.
ili wamtumikie.
Handitswe aya magambo atubwira ngo: nzanira umuntu wese witiriwe izina ryanje,
Niletee kila mtu aliyeitwa kwa jina langu,
uwo naremeye kumpesha icubahiro, ninjye wamubumbye, ninjye wamuremye.
niliyemuumba kwa njia ya utukufu wangu, ni mimi nimemuumba, namu ni mimi nimemfanya.
21, abantu niremeye ubwanje
21. Watu wale niliowaumba mimi ili wazitangaze sifa zangu.
ngo berekane ishimwe ryanje. Burya icyo Imana yaremeye umuntu,
Kile ambacho Mungu amemuumbia mwanadamu, ambacho alimuita ili akitende, ni kutimiza hayo mambo mawili,
icyo yari imuhamagariye gukora ni ugukora ibyo bintu uko ari bibiri: ni uguhesha Imana icubahiro kandi akamamaza ishimwe ry'Imana.
ni kumtukuza Mwenyezi Mungu na kutangaza fadhili zake.
Niwo mugambi nyamukuru w'iri teraniro ryicaye aha ngaha,
Ndiyo lengo la muhimu la mkutano huu unaokaa hapa.
niwo mugambi nyamukuru w'ubutumwa buheruka,
Ndiyo lengo kuu la habari njema ya mwisho.
niwo mugambi nyamukuru w'ubutumwa bwa marayika wa gatatu.
Ndiyo lengo kuu la ujumbe wa malaika watatu,
Ni uguhesha Imana icubahiro,
ni kumletea Mungu utukufu wake
ni ukwamamaza ishimwe ry'Imana mu isi.
na kuzitangaza fadhili zake ulimwenguni.
Impamvu ni iki?
Sababu ni gani?
Ni uko mu isi yuzuyemo umwijima,
Ni kwamba katika dunia imejawa na giza au imefunikwa na giza.
kandi hagati y'umwijima Imana ikaba ikeneye kumurikiramo.
Pia kati ya giza Mungu anataka aangaze.
Kandi kugira ngo Imana imurike,
Ili kwamba Mungu aangaze, anatumia wale aliowaita.
ikoresha ba bandi yahamagaye. Akaba rero ariyo mpamvu
Na ndiyo maana
abantu b'Imana bakwiriye kubimenya.
sharti watu wa Mungu wayafahamu hayo.
Umurimo ukomeye iteraniro nk'iri rishinzwe
Kazi kubwa ambayo ni jukumu ya mkutano kama na huu
ni ukubwira abatuye mu isi ngo ngiriye Imana yanyu.
ni kuwaambia wakazi wa dunia kwamba tazameni Mungu wenu ndiye huyo.
Niko byanditswe mu gice cya Yesaya 40 umurongo w'9.
Ndivyo imeandikwa mnamo kitabu ya Nabii Isaya 40 mstari wake wa 9.
Handitswe haya magambo, aragira ati: yewe wumva Isiyoni, yewe wumvisha Isiyoni inkuru z'ibyiza,
Imeandikwa maneno haya: wewe hubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu.
zamuka umusozi muremure. Yewe wumvira Yerusalemu inkuru z'ibyiza,
Wewe hubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti yako kwa nguvu, paza sauti yako usiogope.
rangurura ijwi ryawe cyane, irangurure witinya.
Ubwire imidugudu y'i Buyuda uti:
Iambie miji ya Yuda eti, tazameni Mungu wenu.
dore Imana yawe. Burya inshingano y'itorero ni ukurangurura ijwi, maze itorero rikabwira imidugudu yose,
Jukumu la kanisa ni kupaza sauti. Alafu kanisa litaambia miji yote na kuwaambia wakaaji wa dunia eti, tazameni Mungu wenu ndiye yule.
rikabwira abatuye ku isi riti: ngiriye Imana yanyu. Kubera iki se bagomba kubwira abantu ngiriye Imana yanyu?
Kwa sababu gani waambie watu ya kwamba tazameni Mungu wenu?
Ni uko ku isi abantu bamenye Imana nabi,
Ni kwa sababu duniani watu wamemwelewa Mungu vibaya au visivyo.
abayimenye nabo bayisobanura nabi,
Watu waliomjua vibaya wakamweleza vibaya pia.
abashoboye kuyisobanura neza ntabwo bashyize mu bikorwa ibyo bategetswe gukora.
Wale walioweza kumweleza vizuri hawakutia kimatendo jukumu zao.
Niyo mpamvu hakenewe bariya bantu
Ndio maana watu kama na wale wanatakiwa,
bongera gushakira Imana icubahiro,
ambao watamletea Mungu utukufu,
bongera gushaka ishimwe ry'Imana yabahamagaye,
ambao watatangaza tena fadhili za Mungu aliyewaita
bongera kurangira abatuye ku isi Imana iyo ariyo,
na kuwashotea kidole wakazi wa dunia wamtazame Mungu wa kweli,
kuko abantu batamenye Imana nk'uko byari bikwiriye.
kwa maana watu wakamjua Mungu ilivyokuwa inastahili.
Mu gitabo cya Parabole de Jésus,
Kitabu cha Mithali ya Kristo,
mu cigisho kivuga ngo gusanganira umukwe,
katika somo inayosema kumlaki bwana harusi, tutasoma neno yafuatayo.
turasoma aya magambo: L'arrivée de l'époux il y a minuit, kuza k'umukwe kwabayeho mu gicuku.
Ujio wa bwana harusi kulifanyika usiku kati.
Kuza k'umukwe kwabayeho mu gicuku.
Ujio wa bwana harusi ilikuja usiku kati.
Aha badusobanurira wa mugani wo muri 25 ya Matayo.
Hapa wanatueleza mfano wa kitabu ya Mathayo 25.
De même, le retour du Christ se produira dans la période la plus critique de l'histoire de notre planète. Niko bizagenda, Yesu nawe azagaruka.
Vivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa wakati wa ujio wa Yesu.
Azagaruka mu gihe isi izaba mu gihe hazaba hariho akaga n'umwijima mu mateka yo muri iyi si yacu.
Atarudi wakati kutakuwa na hatari na giza katika historia ya dunia yetu hii.
Ni ukuvuga ngo Yesu agiye kugaruka,
Ni kusema kwamba Yesu anakaribia kurudi.
uriya mwijima bariya bakobwa b'abanyabwenge n'abapfu bategerejemo umukwe
Ile giza ambayo wanawali wa busara na wapumbavu walikuwa wakimngoja bwana harusi,
ushushanya umwijima wo mu by'umwuka
inamaanisha giza ya kiroho
uzaba uriho Yesu yegereje kugaruka,
ambayo itakuwepo kabla Yesu arudie.
kandi ico gihe ni ho Imana izaba ikeneye kumurika.
Na wakati huo ndipo Mungu atakuwa anahitaji kungaza.
Satan opérera puissamment avec toute la séduction de l'iniquité. Satani azakora ibitangaza kandi bikomeye byo kubesha.
Shetani atatenda maajabu mengi makubwa tena ya uongo.
Son action se manifeste par les hérésies et les tromperies sans nombre en ce dernier jour. Igikorwa cya Satani kigaragazwa n'ubuhakanyi bukomeye,
Kazi ya shetani inadhihirika kwa ukengeufu mkubwa sana na uongo mwingi katika siku hizi za mwisho.
kikagaragazwa n'ibinyoma bikomeye, ndetse muri iyi minsi y'imperuka. Non seulement le diable entraîne le monde dans ses pièges, abo Satani aroha mu mitego yo gusa si ab'isi gusa,
Wale ambao shetani anawabana, anawakamata katika mitego yake, si walimwengu tu,
mais ces séductions corrompent même les églises qui se déclarent chrétiennes. Ndetse ibishuko bya Satani
bali hata mashawishi ya shetani
biracengera bigahindanya n'amadini
inapenya hata na kuyanajisi madhehebu au na yanajisi makanisa ambao wanajihisi ya kwamba ni makanisa ya Kikristo.
cyangwa bigahindanya amatorero yiyita ko ari aya gikristo. Satani akorera hanze,
Shetani anatendea kazi nje au ni katika wapagani.
ubwo ni mu bapagani, abateramo ubusambanyi, akabateramo gusinda, akabateramo kwangana, abateramo politike, abateramo ubwicanyi, abateramo ibibi byinshi.
Anaingiza uzinzi ndani yao, anawaingiza ndani ulevi na kuchukiana pia na siasa, anawaingiza ndani uuaji, anaingiza ndani yao maovu mengi.
Ko ntabwo ari aho akorera gusa,
Si hapo tu kwenye anatendea kazi,
ahubwo aragenda akinjira no mu madini
bali anaingia hata na katika madhehebu, hata katika makanisa.
cyangwa mu matorero. Abavuga ko bazi Imana,
Wale wanaosema kwamba wanamjua Mungu, wanaosema kwamba ni waimbaji maarufu,
abavuga ko ari abaririmbyi bakomeye, baba arubatse insengero cyangwa batarazubatse,
wale wamejenga mahekalu na wengine ambao hawakujenga,
baba ari abavuga ko barengera amategeko y'Imana Yarengera.
Wao wasema kwamba wanatetea sheria za Mungu na wengine wanazipinga.
Ku isi hari abahakana Imana kandi bayivuga,
Duniani kuna wale wanaomkana Mungu ingawa wanatangaza jina lake.
bazi ko Imana iriho ariko ko atari yo muremyi w'ijuru n'isi,
Wanajua kwamba Mungu yupo lakini si yeye muumba wa mbingu na dunia,
ahubwo ibyo bita Imana ni ibindi.
bali vile wanavyoita Mungu ni vitu vingine.
Ku isi hari abazi ko Imana iriho
Duniani kuna watu wanaojua kwamba Mungu yupo lakini hawakubali sheria zake.
ariko ntibemera amategeko yayo. Ku isi hari abemera Imana bakemera n'amategeko yayo,
Duniani kuna wale wanaomkubali Mungu pia wanakubali sheria zake,
ariko bikaba byarabananiye kuyashyira mu bikorwa.
lakini imekuwa vigumu kwao kuzitekeleza au kuzitia katika matendo.
Abo bo izo ngeri zose zivuga ko zizi Imana zo muri ubwo buryo,
Hayo matabaka yote wanayosema kwamba wanamjua Mungu,
abo bari mu bishuko bya Satani.
wao uko katika vishawishi vya shetani.
Ni ukuvuga ngo bavuga Imana ariko bayihakana,
Ni kusema wale wanaotaja Mungu lakini wakiwa wanamkana hawatamuona kamwe.
ntabwo bazayibona. Abemera Imana ariko bagahakana amategeko yayo,
Wanaomkubali Mungu lakini wanakana sheria zake hawatamuona kamwe.
ntabwo bazayibona. Abemera Imana bakemera amategeko yayo ariko ntibayashyire mu bikorwa, Imana ntibazayibona.
Wale wanaomkubali Mungu wanakubali sheria zake lakini hawazitie ndani ya matendo, hawatamuona Mungu.
Abavuga ko barengera amahame y'Imana
Wanayosema wanatetea shuruti za Mungu
ariko bakayarengera mu kanwa
lakini wanatetea katika vinywa vyao tu, hawazitie ndani ya matendo, hawatamuona Mungu.
ntibayashyire mu bikorwa, Imana ntabwo bazayibona. Urwo rugaga rw'abo bantu bangana batyo bari mu mwijima w'icuraburindi.
Hiyo jumuiya ya watu hao wote wamo katika giza nene.
Imana irashaka kuvugira hagati yabo.
Bwana anataka anene katikati yao.
La grande apostasie engendrera des ténèbres aussi épaisses que celles de minuit. Ati ubuhakanyi bukomeye
Ukengeufu au wasi mkubwa
buzatuma habaho umwijima, ndetse umwijima w'icuraburindi nk'uwo mu gicuku.
utasababisha kuwepo kwa giza nene kama vile ya usiku kati.
Ubwo nubwo buhakanyi bwose tumaze kuvuga
Hiyo wasi yote ambayo tumetoka kuitaja na ingine inayofanana na hayo,
n'ubundi busa nabwo. Ibyo nibyo bitumye umwijima ubaho mu by'umwuka,
hiyo ndio inasababisha giza iwepo kiroho,
kandi umwijima ubuditse mbere y'uko Yesu agaruka.
na giza inafunika kabla ya kurudi kwa Yesu.
Ce sera une nuit d'épreuve pour le peuple de Dieu. Azaba ari igicuku gikomeye kandi cy'ibigeragezo ku bwoko bw'Imana.
Itakuwa ni giza kubwa sana kwa majaribu kwa taifa la Bwana.
Une nuit de persécution, kizaba ari igicuku cy'akarengane.
Itakuwa ni giza au ni usiku wa mateso
Pour ceux qui s'attachent à la vérité, kubizirika ku kuri.
kwa wale wanaofungamana na ukweli.
Néanmoins, la lumière divine aura raison de ce ténèbres. Ariko nubwo bimeze bityo,
Hata mambo ni hivyo,
umuco uva ku Mana
giza toka kwa Bwana itaonekana katikati ya giza hiyo.
uzigaragaza hagati muri uwo mwijima. Et les ténèbres de la méconnaissance de Dieu envelopperont la terre. Umwijima wo kutamenya Imana
Giza ya kutojua Mungu itafunika dunia,
uzabudika ku isi. On a mal compris et faussement interprété son caractère. Bitewe nuko Imana abantu bayisobanukiwe nabi,
kwa sababu watu wamemuelewa Mungu vibaya.
barangije banayisobanura nabi.
Baada ya pale wakamweleza pia vibaya.
Abantu benshi baribwiye ngo
Watu wengi wamejihisi kwamba mtu anapokuwa pasta anavaa kravate, anashika Biblia mkononi, inatosha kwenda mbinguni.
iyo umuntu yabaye pasitoro akaba yambaye karuvati, akaba afite Bibiliya mu ntoke, ngo birahagije kuja mu ijuru. Abandi barabwiwe ngo nibatanga amafaranga menshi bakabumba amatofari, bakubaka urusengero bakarukomeza, bagashiraho amanjanja, bazaba bari mu murimo w'Imana, bizaba bihagije kuja mu ijuru.
Wengine wameambiwa kwamba wanapotoa sadaka nyingi, wanafyatura matofali, wanajenga hekalu kubwa sana, wanaweka manjanja, watakuwa kazini mwa Mungu, itakuwa inatosha kuwapeleka mbinguni.
Abandi barababwiye ngo nibaja gushonesha imyambaro, akaba ari imyambaro isa, bakagorora amajwi yabo, bakaririmba neza cyane, birahagije kuzabajana mu ijuru.
Wengine wamewaambia kwamba wanapoenda kushonesha mavazi, wanashonesha mauniforme, wananyosha sauti zao, wanaimba vizuri sana, yawatosha kuingiza mbinguni.
Abandi barabwiwe ngo nibatanga amafaranga bagakiranuka kuri kimwe mu icumi, bagakiranuka ku maturo,
Wengine wameambiwa kwamba wanapotoa sadaka wanakuwa wenye haki kwa zaka na sadaka, ndiyo
bagahora ku rusengero buri munsi, ntibasibe na rimwe mu materaniro, nubwo bakora ibyaha nta kibazo.
wanakuwa kila siku kanisani, wasikosee hata mara moja kwenye mkutano, hata watende dhambi hakuna tatizo.
Barababwiye ngo birahagije ngo bazaja mu ijuru.
Wamewaambia kwamba hayo yatosha, wataenda mbinguni.
Abo bantu bose basobanuye Imana nabi, kandi bayisobanurirwa Bayisobanurira n'abandi nabi.
Wao watu wote wamemueleza Mungu vibaya Pia wameeleza wengine visivyo.
Abantu bamenye Imana nabi,
Watu wameelewa Mungu visivyo,
barangije kandi bayisobanura nabi.
baadaye wakaenda kuelezea wengine vibaya.
Birakwiriye ko abantu b'Imana bamenya Imana,
Inatakiwa watu wa Mungu wamjue Mungu vilivyo,
kandi birakwiriye ko abakorera Imana bayikorera bayizi.
na inatakiwa wale wanaomtumikia Mungu wamtumikie Mungu akimjua yeye.
Birakwiriye ko bayikorera bazi ko amaherezo bazagera ku bugingo buhoraho.
Wanapaswa kumtumikia Mungu akijua kwamba mwisho watapata uzima wa milele.
Icyo ni cyo Imana ikeneye.
Hilo ndilo Mungu analitaka.
Il faut que le message venant du Seigneur soit proclamé à notre époque. Kubw'iyo mpamvu birakwiriye ko ubutumwa buva ku Mana
Kwa ajili ya hayo sherti ujumbe toka kwa Mungu utangazwe katika wakati huu wetu.
bubwirizwa muri iki gihe cyacu. Message lumineux ni ubutumwa bumurika.
Ni ujumbe unaong'aa,
Message salutaire ni ubutumwa buhesha agakiza.
ni ujumbe unaookoa,
Par sa puissance, buvana agakiza mu mbaraga zabo.
yaani inapatia watu wokovu kupitia nguvu zake.
Muri kino gihe cyacu hakenewe ubutumwa bwiza.
Katika wakati huu wetu kunatakiwa habari njema.
Hakenewe iki?
Kunahitajika habari njema.
Hakenewe iki? Muri iki gihe cyacu hakenewe iki?
Katika wakati huu wetu kunatakiwa nini?
Hakenewe ubutumwa bwiza.
Kunatakiwa habari njema.
Ariko ni ubutumwa bwiza buvuye mu ijuru,
Lakini habari njema toka mbinguni.
kandi bukaba buri kumurika.
Na ni habari njema ambayo inaangaa, ina nuru, nuru inayong'aa.
Ni ukuvuga ngo burimo umuco, umuco umurika, kandi ni ubutumwa babwakira babuboneramo agakiza,
Pia ni ujumbe wale wanaompokea, wanaupokea wanapata wokovu kupitia huo ujumbe, kwa maana ni ujumbe unaovaa nguvu.
ko ni ubutumwa bwambaye imbaraga. Kubw'iyo mpamvu nous avons à révéler au monde le caractère de Dieu.
Kwa sababu hiyo
Birakwiriye ko iyi si
inatakiwa dunia hii
tuyihishurira imico y'Imana.
tuifunulie tabia za Mungu.
Nico ubutumwa buheruka bwatumwe gukora.
Hiyo ndiyo ujumbe wa mwisho imetumwa ili kuitenda.
Abagabo n'abagore bose bemeye ihamagara ry'Imana,
Wanaume hata wanawake wote wanaoitika sauti ya Mungu iliyowaita, ambao ni ninyi mnaoketi hapa.
ari mwebwe mwicaye aha ngaha. Burya Imana ntabwo yaduhamagariye kwicara ku musozi.
Mungu hakutuita ili tukae kwenye mlima tu.
Ni byiza kuririmba, ariko si cyo Imana yaduhamagariye.
Ni vizuri tuimbe, lakini hatukuitwa kwa ajili ya hiyo tu.
Ni na byiza kubwiriza nka kuno ndi kubikora, ariko ntabwo bihagije.
Ni vizuri kuhubiri kama vile tunavyohubiri, lakini hiyo haitoshi.
Ni byiza gutanga amafaranga, ariko ntabwo bihagije.
Ni vizuri kutoa pesa, lakini haiyatosha.
Ahubwo hari ikindi Imana ishaka kutugeraho.
Bali kuna jambo lingine ambalo Mungu anataka tulifikirie.
Imana ishaka ko duhishura imico yayo, kuko mu isi ibuditsemo umwijima w'icuraburindi.
Mungu anataka tufunue utukufu wake au tabia zake katika ulimwengu, kwa maana imefunikwa na giza.
Umugambi nyamukuru wa buno butumwa
Lengo kuu la ujumbe huu
ni uguhishura mu isi icuze umwijima
ni kufunua ulimwenguni unaofunikwa na giza tabia za Mungu.
imico y'Imana. Élève avec force ta voix. Ngaho rangurura n'ijwi ryawe rikomeye.
Paza sauti yako kuu, e Yerusalema.
Yewe Yerusalemu, rangurura ijwi ryawe, maze ubwire imidugudu y'Ubuyuda, ubabwire uti ngiriye Imana yanyu.
Paza sauti yako, uiambie miji ya Yuda, uwaambie ya kwamba tazama Mungu wako.
Ngico icyo Imana ikeneye.
Lile ndilo Mungu analitaka.
Shaka ko aba bagabo bari aha ngaha n'aba bagore bari aha ngaha, abahungu n'abakobwa bari aha.
Anataka waume walio hapa na wake walio hapa, vijana wasichana walio hapa.
Imana ishaka ko duhaguruka tukarangurura amajwi yacu, tukabwira imidugudu yose, tukababwira ngo ngiriye Imana yanyu.
Mungu anataka tusimame, tupaze sauti zetu, tuambie miji yote na kuwaambia tazama Mungu wenu ndiye huyo,
Ko Imana ntabwo abantu bayizi, abayimenye bayimenye nabi, kandi barangije bayisobanura nabi.
kwa sababu watu hawajui Mungu bado. Waliomjua walimuelewa vibaya, wakamweleza pia vibaya.
Nubwo amadini ari menshi ku isi, ariko Imana ikeneye itorero ryayo rihaguruka rizi icyo rigiye gukora.
Ingawa madini ni mingi duniani, lakini Mungu anataka kanisa lake lisimame likijua ni kazi gani anaenda kutenda.
Rero uwo ni umurimo dukwiriye gukora,
Hiyo ni kazi ambayo tunatakiwa kuitenda.
kandi dukwiriye kuwerekezaho intekerezo n'imigambi,
Na tunapaswa fikra zetu na makusudi yetu yaelekee hapo.
tukabwira abatuye ku isi, tukababwira ngo ngiriye Imana yanyu.
Tuambie wakaaji wa duniani, tazameni Mungu wenu.
None se imico y'Imana yo ni iyihe?
Tabia za Mungu sasa ni zipi, ili tuzipeleke duniani nasi tukiwa tumemjua.
Kugira ngo tuyijane mu isi natwe tuyisobanukirwe. Imana imico yayo isite.
Tabia za Mungu zinafananaje?
Mu gitabo ca Tragédie des siècles,
Katika kitabu kinaitwa Pambano Kuu au Vita Kuu, ukurasa wa 706, natasoma maneno yafuatayo.
page ya 706, ndashaka kuhasoma aya magambo. Ico ngambiriye nuko tumenya Imana,
Lengo lake ni ili kwamba tumjue Mungu.
tukayivuga kandi tuyizi,
Tumtaje na tumtangaze tukimjua sisi.
tukabwiriza ubutumwa kandi tuzi umugambi wabwo,
Tuhubiri ujumbe tukijua lengo lake.
tukamenya itorero ririmo ni turimo niba koko ari iry'Imana yemera.
ili kwamba tujue ya kwamba kanisa tulilomo ndilo kanisa la Mungu wa mbinguni.
Umwigisha wamaze kutwigisha
Mwalimu ambaye ameshatufundisha,
yatubwiye, hari ijambo ryamfashije,
kuna neno ambalo ametuambia ambalo limetujenga.
yavuze ngo Imana yita ku mugambi w'ikigiye gukorwa.
Mungu anajali lengo la tendo.
Mbere y'uko Imana iba ari igikorwa,
Kabla Mungu hajachunguza au hajakubali tendo,
ibanza kureba umugambi cyakoranywe.
kwanza anaangalia ni shabaha gani, lengo gani ulikuwa nalo.
Imana ikeneye kumenya umugambi natwe tuyifiteho muri ubu butumwa buheruka,
Mungu anahitaji ajue lengo tulilo nalo kwa ajili yake katika kanisa hili na katika wakati huu,
kugira ngo irebe koko ko ibyo ishaka ko ari byo natwe turimo dukora.
ili kwamba aone ya kwamba matakwa yake ndiyo tunayokuwa na haja ya kutenda.
Icigisho ni icya 29, intambara ikomeye.
Ni chapitre au ni sura ya 29, pambano kuu,
L'Éternel en revanche définit son caractère comme suit. Mu buryo kandi bugaragara kandi bwumvikana,
kwa njia inayodhihirika tena inayoonekana wazi.
Imana isobanura imico yayo muri aya magambo.
Mungu anaeleza tabia zake kupitia maneno haya.
Imana iravuga iti igiye gusobanura imico yayo kugira ngo natwe tuyisobanure tuyizi.
Mungu anasema anataka tueleze tabia zake ili kwamba tuzieleze tukiwa tunazijua.
L'Éternel en revanche définit son caractère comme suit. Imana isobanura imico yayo muri uburyo bukurikira:
Mungu anaeleza tabia zake kwa njia ifuatayo.
Dieu miséricordieux, compatissant, lent à la colère, riche en bonté, en fidélité, qui conserve son amour jusqu'à 1000 générations, qui pardonne l'iniquité, la rébellion et les péchés, mais qui ne tient point les coupables pour innocents. Aya magambo turayasanga mu gitabo cyo Kuva igice cya 34 umurongo wa 6.
Maneno haya tutayakuta mnamo kitabu ya Kutoka sura yake 34 fungu lake la 6.
Ubusobanuro bw'imico y'Imana. Iyo ushaka gusobanukirwa Imana,
Unapotamani kumwelewa Mungu,
iyo ushaka gusobanukirwa imico y'Imana,
unapotamani kuelewa tabia za Mungu, Mungu mwenyewe amezieleza tabia zake vizuri,
Imana yarayisobanuye neza. Ico bita definition ni ugusobanura ikintu.
yaani maelezo.
None Imana irasobanuye iti
Bwana anaeleza hivi,
imico yanje isa gutya.
tabia zangu zinafanana hivi.
Yaravuze ngo nde, yaravuze ati
Ameeleza eti
Uwiteka anyura imbere yanje aragira ati
Bwana akapita mbele yake akatangaza,
Uwiteka Imana y'ibambe n'imbabazi.
Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma.
Iyo ushaka kumenya imico y'Imana umenya ko Imana ari inyembabazi,
Unapotamani kujua tabia za Mungu, unajua kwamba ya kwanza ni mwenye huruma.
kandi Imana ni inyebambe.
Mungu ni mwenye fadhili.
Imbabazi n'ibambe
Huruma na fadhili ni vitu ambavyo vinakaribia kufanana.
ni ibintu bija gusa. Imana yitegereza amakene y'abantu,
Bwana anatazama mahitaji ya watu, baada ya pale anakuwa na fadhili na anahitimisha kwa kuyatatua.
yarangiza ikagira impuhwe, kandi ikarangiza iyakemuye. Imana ikaba igize ibambe n'imbabazi,
Mungu anakuwa na fadhili pia na huruma.
itinda kurakara.
Yeye si mwepesi wa kukasirika.
Imana ireba abayicumuraho
Mungu anawatazama wale wanaomuasi na wanamkwaza kabisa na wanamkasirisha, lakini Mungu anajizuia kuwaangamiza.
kandi bakayibabaza kandi bakayirakaza, ariko Imana igatinda kubarimbura. Ifite kugira neza kwinshi.
Yeye ni mwingi wa rehema, yaani utendaji mema wake.
Mu bugira neza bwayo yemera gutanga ubutunzi bwayo,
Anakubali kutenda hazina zake, kutoa hazina zake na kuzigabulia watu.
ikabugabira abantu, ikabuha abeza n'ababi, nta yindi nyungu ibategerejeho.
Anazipea watu wazuri na watu wabaya bila kutazamia kitu kingine chote kwao.
Niyo mpamvu Imana yaduhaye imigezi,
Ndio maana Mungu ametupea mtoni.
twe turanywa tukiyuhagira, ariko nta munsi Imana inywaho.
Tunakunywa, tunaoga, lakini bado Mungu hakunywe kwenye mtoni ambaye ametuumbia sisi.
Imana yatanze inka nka ziriya,
Mungu ametoa ng'ombe kama zile zinakamuliwa, sisi tunakunywa maziwa, tunauzisha, tunapata hela, lakini Mungu hakunywi maziwa, pesa zake hazili.
zirakamwa tukanywa amata yazo, ziragurishwa tukabona amafaranga, ariko Imana ntinywa ku mata, amafaranga yayo ntiyaryaho. Imana yatanze byinshi dufite ku isi,
Mungu ametoa vingi tulivyo navyo duniani, ametupatia kwa neema.
yabiduhereye ubuntu. Mwuka duhumeka niyo yawuduhaye.
Pumzi tunayopumua ametugawia yeye.
Ugiye ku bitaro hariya, kumva umuntu ngo bamushize muri reya,
Unapoingia hapa kwenye kituo cha afya, unasikia mtu amemtia kwenye rea, mahali wanaenda kumuongezea pumzi.
ni ahantu bagiye kumwongerera umwuka. Uriya mwuka ugurwa menshi,
Ile pumzi wanamuongezea inanunuliwa pesa nyingi.
ko twe twirirwa duhumeka ntaco twishura.
Lakini sisi tunashinda tukipumua, hatulipi chochote kile.
Iyo abantu bageze ku bitaro hariya, ujya kumva ngo amaraso arashize, ngo nibamwongerere amaraso, agurwa ibihumbi n'ibihumbi, ariko atembera mu mitsi yacu ko bukeye n'uko bwije, twebwe ntacyo tuyishyuraho, ngo n'ubugiraneza bw'Imana.
Watu wanapofika kwenye kituo cha afya, nasikia kwamba damu inaisha, ili kwamba muongezee damu. Damu hiyo inanunuliwa kwa pesa nyingi, lakini damu inayotembea kwenye mishipa yetu asubuhi kama vile mchana, hatulipi chochote kile. Hiyo ni fadhili za Mungu.
Izuba riramurika rikamurikira abeza n'ababi.
Jua lake linaangaza na waangazia wema na wabaya.
Nyamara hariya amashanyarazi mubona hariya mu santere,
Mkiangalia umeme mnaona kwenye senta, ile grupe inalipiwa, na usipolipa na ukata moto wewe.
kiriya kigurupe kirishurwa, ku buryo iyo utishyuye bagukatira umuriro. Ariko twebwe izuba riratunamiye,
Lakini sisi jua la Mungu inatuangazia,
burarinda bwira ntaco batwishyuze cyo dutanga.
hata jioni hatutalipa chochote kile.
Ubu mu bugiraneza bw'Imana yaduhaye byinshi dufite,
Katika utendaji mema wa Mungu ametupea mema mengi tulionayo,
kandi nta yindi nyungu Imana idutegerejeho.
na hajali hangoji faida yoyote kwetu.
Noneho Imana ifite kugira neza kwinshi.
Kumbe Mungu anajaa na utendaji mema usio na kipimo.
Iyo ni imico y'Imana, ishaka yuko abayo nayo ariyo bagira.
Hiyo ni tabia za Mungu. Anataka walio wake wawe na tabia hizo.
Kandi ni nyamurava mwinshi,
Yeye ni mwaminifu sana,
igumanira abantu imbabazi ikageza ku buzukuruza babo,
mwenye kuonea watu huruma, watu elfu elfu,
ibabarira gukiranirwa n'ibicumuro by'ibyaha,
mwenye kusamehe uovu na makosa ya dhambi,
ariko ntabwo itsindishiriza na hato abo gutsindwa.
wala hamuhesabie kamwe muovu kuwa hana hatia.
Ni ukuvuga ngo gutsindwa Imana ntizamutsindishiriza.
Ni kusema yule mwenye atashindwa, Mungu hawezi kumhesabia haki na makosa yake.
Ni abantu bahawe imiburo,
Ni watu ambao wamepewa maonyo wakakataa, wakafunga masikio yao.
baranga Imana barayininira. Ni abantu bacashwe kenshi kubw'amakosa yabo,
Ni watu wamekemewa mara nyingi kwa sababu ya makosa yao,
baranze Imana barayininiye.
wakashupaza shingo zao, wakataa kumsikia Mungu.
Ni abantu bigisha uko bukeye n'uko bwije,
Ni watu wanaofundishwa usiku kama vile mchana,
bahamagarirwa kuva mu bibi bakaja mu byiza,
wanaitwa watoke katika mabaya wenyewe katika mema, wamekataa, bali wameendelea kumwasi Mungu.
baranze Imana barayigomeye. Abo nta kindi Imana izabakorera,
Mungu hawezi kuwatendea jambo lingine lolote lile, kwa sababu Mungu hawezi kuwahesabia haki kamwe.
Imana ntabwo yabatsindishiriza. Rero Imana ni nziza.
Mungu ni mwema. Basi
Kubw'iyo mpamvu Imana yashinze itorero ryayo ku isi,
kwa ajili ya hiyo Mungu ameliunda kanisa lake hapa ulimwenguni ili kwamba huo wema wake, hizo fadhili zake na hiyo huruma yake, na jinsi hakasiriki mbio, jinsi anasamehe makosa na waovu, hizo tabia alizonazo
kugira ngo ubwo bugiraneza bwayo, izo mbabazi zayo, iryo bambe ryayo, uko itinda kurakara, kwibabarira ibyaha n'abanyabicumuro, iyo mico ifite Imana yabonye mu isi iyo mico itarimo.
Mungu ameona kwamba tabia hizo hazimo duniani.
Imana ikenera guhamagara abagabo n'abagore,
Mungu akahitaji kuita wanaume na wanawake, nyinyi mnaoketi mahali hapa, ili tabia hizo tuzitafute.
mwebwe mwicaye aha ngaha, kugira ngo iyo mico tuyishake. Nitumara kuyigira, tuje kuyisobanurira abari ku isi batayigira.
Baada ya kuwa na tabia hizo, twende kuzielezea wakaaji wa dunia wasiokuwa nazo.
Niyo mugambi w'Imana, niyo mugambi nyamukuru w'iri torero.
Hiyo ndiyo lengo kuu la Mungu. Hiyo ndiyo lengo kuu la kanisa hili.
Noneho ibindi bikaza, ariko ico cabanje,
Mambo mengine yatakuja, lakini ya kwanza ni hiyo hiyo.
yarangiza indirimbo zigakurikiraho, kubwiriza nka gutya kukakurikiraho, n'amateraniro nk'aya agakurikiraho.
Baadaye nyimbo zinafuata, mahubiri yanafuata, mikutano mingine kama hivi inafuata.
Ariko abahurira mu iteraniro bagahurira mu ndirimbo, bagahurira mu giterane, bagahurira mu bufasha, bagahurira ku gitunga cyo guturiramo, basabwa kubanza kuba bambaye iyo mico y'Imana.
Lakini wale wanaokusanyika mikutanoni wanakusanyika katika nyimbo, wanakusanyika katika mkutano, wanakusanyika katika utendaji msaidizi, wanakutana kwenye kitunga ya sadaka. Wanatakiwa kwanza kuvaa hizo tabia za Mungu.
Nico Imana ikeneye.
Ndiyo lengo la kwanza na haja ya Mungu ya kwanza.
Imana ihamagaye Isirayeli
Wakati Mungu aliita Israeli, aliwaita kutenda mambo mawili makubwa sana.
yabahaye gukora ibintu bibiri bikomeye. Kwari ukurimbura abanyamahanga bari baranze Imana.
Ilikuwa ni kuwaangamiza wa mataifa waliomkashifu Mungu.
Bivuze ngo muri iki gihe cya none
Yaani katika wakati huu wa leo,
inkota ab'Imana barimbuza ni Bibiliya.
upanga ambao watu wa Mungu wanatumia kwa kuangamiza ovu ni Biblia.
Abanyamahanga barimburwa ni abanze kuyoboka Imana bakarimburwamo ibinyoma byabo,
Wa mataifa wanaoangamizwa ni wale ambao wamekataa kumjua Mungu alafu kuondoa uongo ndani yao,
kugira ngo ab'Imana babone akayira banyuramo bagana ku Mana.
ili wale wa Mungu wapate njia wataifuata kumwelekea Mungu.
Ikindi Imana yahaye Abisirayeli,
Lengo lingine ambalo Mungu aliwapatia Waisraeli kutimiza,
yari yarababwiye ngo hagati muri mwebwe he kuzabonekamo umukene.
aliwaambia kwamba katikati yenu pasipatikane hata maskini mmoja.
Ni ibintu bibiri bikomeye cyane bagombaga gukora.
Ni mawili makubwa ambayo walipaswa kuyatenda.
Imana irababwira ngo nimwumvira ayo mabwiriza
Mungu akawaambia, mtakapotimiza hizo shurti mtakuwa taifa langu teule.
muzaba ubwoko bwanjye bwihariye. Niko yababwiye mu gitabo cyo Kuva
Aliwaambia hayo katika kitabu ya Kutoka,
igice cyaho. Ayo magambo ariko amaze kuvuga
maneno ambayo amekwisha kuyanena.
muzayakurikirana mu gice ca Gutegeka igice cya 6,
Mtasoma katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati sura ya 6,
muzahere mu murongo wa 16 kumanuka.
mtaanzia fungu la 16 kushuka.
Ubundi muzasoma Abalewi igice cya 25,
Mtasoma pia Walawi sura 25 25.
muzasanga Imana itegeka ko itemera ko mu Isirayeli haba mu mukene.
Mnaona kwamba Mungu ameamuru Waisraeli kwamba hataki maskini yao ndani yao,
Irongera ababwira ngo bazakomeza amategeko yayo.
na akawaambia mara tena washike sheria zake.
Ni Kuva 19 uhereye ku murongo wa mbere.
Kitabu ya Kutoka 19 fungu lake la kwanza, fungu la 5 hata la 6,
Mu murongo wa 5 wa 6 Imana irababwira ngo nibumvire amabwiriza yayo,
Mungu akasema, mtakapotekeleza na kutimiza shuruti zangu hizi na kulijali na kulishika agano langu,
bakitondera isezerano ryayo, Imana ibabwira ngo bazaba ubwoko bwihariye bw'Imana.
watakuwa taifa pekee lake Mungu.
Mu mugambi w'Imana yashakaga gukorana n'abazemera kuyumvira.
Katika lengo kuu la Mungu, alitamani atende kazi pamoja na wale watakaokubali kumtii.
Nico Imana ihora ikeneye.
Ndilo haja kuu la Mungu.
Mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi,
Katika kitabu cha Mababu na Manabii,
mu cigisho kivuga ngo gufasha abakene,
katika somo inayosema kuwasaidia wamaskini,
ni paji ya 770,
ukurasa wa 770 au 70,
hatubwira uko Imana yemeye gusoza za mbabazi n'impuhwe zayo ku bana bayo,
wanatuambia namna Mungu amekubali kutimiza zile fadhili zake kwa watu wake,
ariko atariyo iri kubikora yonyine, ahubwo iri kubikoresha ubwoko bwayo.
lakini hakuyatenda mwenyewe kwa mikono yake, bali alitenda kupitia watumishi wake.
Yaravuze ngo d'autres dispositions encore été prises pour les pauvres. Hafashwe izindi ngamba kubwo kugoboka abakene.
Mipango mingine ilichukuliwa kwa ajili ya kuwasaidia wamaskini.
Imana ntabwo yigeze yirengagiza abakene.
Mungu hakuwatubilia au hakuwadharau hata kidogo wa maskini.
Mu bihe byose yahanze itorero ryayo ku isi,
Nyakati zote alipoweka kanisa lake duniani, alikuwa anawatetea wa maskini.
yarengeye abakene. Le trône de Dieu mis à part et ce qui frappe dans les lois données par Moïse, c'est l'esprit de libéralité, de compassion, d'hospitalité qui caractérise les recommandations relatives aux pauvres. Ati ye uburenganzira bw'Imana bumaze gushyirwa ku ruhande, iby'Imana bimaze gushyirwa ku ruhande,
Sehemu ya Mungu baada ya kuwekwa kando,
ibyatunzweho agatoki mu mategeko ya Mose
aliyoshotea kidole katika sheria za Musa ni roho ya ukarimu.
ni umwuka wo kugira ubuntu. Imana yashatse guhamagara abana bayo ariko bafite uwo mwuka wo kugira ubuntu.
Mungu alitamani kuwaita watu wake ambao wanakuwa na moyo ya ukarimu.
Ni ukuvuga ngo muri bya bintu Imana yabahaye,
Katika zile mali ambazo Mungu amewakabidhi, alitamani nao wawe na ukarimu,
yifuzaga ko nabo babigira mu buntu, bakaba abanyampuhwe.
wawe watu wenye fadhili.
Abashaka kumenya impuhwe icyo ari cyo
Wale wanaotaka kujua fadhili ni kitu gani, watasoma kitabu ya Luka sura yake ya 10 fungu la 30 au 30.
bazasoma igitabo cya Luka igice cya 10 umurongo wa 30, aho dusanga umuntu ahuye n'ababandi i Yeriko agakubitwa kandi hafi ko kumwica,
Mahali mtu alikutana wajambazi akitoka Jeriko, wakampiga karibu wamuue.
yarangiza ngo umutambyi akamanuka akahagera.
Kuhani alipomfikia alikuta mtu anavuja damu.
Yasanze uwo muntu avirirana, yari umuntu usenga, umubwiriza ukomeye.
Alikuwa mtu muombaji, alikuwa mhubiri maarufu.
Ahageze asanga uwo muntu bamugiriye nabi,
Akakuta mtu ametendea kwa jeuri,
arangije ahageze arareba, arangije aratambuka aragenda.
akamtazama, akapita zake akaenda.
Umurawi nawe yarahanyuze,
Mlevi pia alipita pale, naye akachungulia, akapita yake akajiendea.
nawe arahitegereza uwo muntu, arangije aratambuka aragenda. Ariko Umusamariya utarageraga mu rusengero,
Lakini Msamaria ambaye alikuwa aingie hata kanisani au hekaluni, ambaye walikuwa wanasema kwamba hamjui Mungu, yeye alifika hapo, fadhili zikaja, kuendelea safari zake akashindwa.
wavugaga ko atazi Imana, we yarahageze, impuhwe ziraza, gutera intambwe gakomeze biramunanira. Ngizo impuhwe.
Hizo ndizo fadhili.
Ni ahantu usanga umuntu ari mu mibabaro, usanga umuntu ari mu byago, umuntu amerewe nabi,
Ni wakati unakutana mtu yuko ndani ya mateso, mtu yuko ndani ya shida, anatukaa anasumbuliwa,
Maze ugasa n'uwibagiwe iyo wajaga,
Unasahau ni wapi ulikuwa ukienda.
ahubwo impuhwe zikaguhamagarira gufatanya n'uriya muntu mw'iriya mibabaro.
Fadhili zako zinakuita kushirikiana naye katika shida zake.
Uyu Musamariya ntabwo uriya muntu yari amuzi,
Msamaria hakuwa anamjua kama huyo mtu, lakini Msamaria akakawia hapo, akamkaribia, akamgusagusa.
ariko Umusamariya yarahatinze, yegera wa muntu aramukabakaba. Igitabo kitubwira ngo atangira gufunga ibisebe bye, kubipfukapfuka, arangije aramuterura amushyira ku igare rye, ngo amujyana kwa muganga.
Kitabu kinasema kwamba akaanza kufunga vidonda vyake, baadaye akamnyangua, akamweka kwenye gari lake, akampeleka kituo cha afya.
Wagezeyo ngo atanga avance,
Akafika kule akatoa kwanza avance,
ngo asezerera muganga ko nagaruka nanone azishyura fagitire agarutse.
akaahidi munganga wa kwamba atakaporudi atalipa pesa zinazosalia.
Impuhwe zimeze zityo nizo Imana yari ikeneye ko ziba ku bwoko bwayo mu Isirayeli.
Fadhili kama na hizo ni zile ambazo Mungu alitaka zionekane katika taifa lake la Israeli.
Imana yari ibakeneyeho ibintu bitatu:
Mungu alitaka mambo matatu kwao:
ni umwuka wo kugira ubuntu,
ni roho ya ukarimu au moyo ya ukarimu, na kuwa na ufadhili, hata na kuwahurumia wamaskini.
ni ukugira impuhwe, ndetse no kugirira abakeneye imbabazi. Ibyo bintu ngo nibyo byagombaga kuranga abo bana b'Imana muri icyo gihe.
Hayo ni mambo matatu ambayo nyepasha kuonyesha watu wa Mungu wa kale.
Bien que Dieu eût promis à son peuple d'abondantes bénédictions, nubwo Imana yasezeraniye ubwoko bwayo imigisha itagabanije,
Ingawa Mungu ameahidi taifa lake mibaraka bila kuwa na kipimo,
il n'avait jamais dit que la pauvreté y sera entièrement inconnue. Ntabwo yigeze Imana ibabwira ko abakene bazigera bashira hagati muri bo.
hajawaambia kwamba wamaskini wataisha katikati yao.
Ni ukuvuga abakene bagombaga kubaho.
Ni kwamba wamaskini walipasha kuwepo.
Kubera iki abakene bagombaga gukomeza kubaho?
Kwa nini wamaskini wangepasha kuwepo?
Impamvu nikurikira: il y avait toujours dans les pays des pauvres des gens qui feraient appel à la sympathie et la bienfaisance.
Sababu ndiyo inafuata.
Mu gihugu hagombaga kubonekamo abakene iminsi yose,
Katika nchi kungepatikana maskini siku zote
bagombaga kugirirwa impuhwe ndetse no kugirirwa ubugwaneza.
ambao wangetakiwa watu wa kuwatendea mema na kuonyesha fadhili zao.
Aho ni mu Isirayeli, aho ni mu Isirayeli.
Hapo ni katika Israeli.
Comme aujourd'hui, nko mu gihe cya none,
Kama vile katika wakati huu
on était sujet au malheur, nabo bahuraga n'amahano,
nao walikuwa wanakumbana na matatizo, walikuwa wanakumbana na umaskini
bagahura n'amatindi, à la maladie, bararwaraga cyane, à des pertes matérielles, batakazaga ibyabo,
na magonjwa pia, hata na kupoteza mali zao.
bahuraga n'ibihombo.
Walikuwa wanakutana na vihombo.
Rimwe barabibaga, ubundi barahombaga, ubundi bararwaraga bakarwaza.
Mara moja walikuwa wanaiba vitu vyao, wengine walikuwa wanaomba mali zao, wengine walikuwa wanaugua na kuuguza.
Noneho abasa nabo ntibagombaga kubura mu Isirayeli.
Wanaofanana kama na hao hawangekosa kamwe katika Israeli.
Niyo mpamvu Imana yavuze ngo ntabwo abakene bazashyira hagati muri mwe.
Ndio maana Mungu alisema kwamba maskini hawataisha katikati yao.
Mais aussi longtemps qu'Israël fut fidèle au divin précepte. Ariko
Lakini wakati wote Waisraeli wangepaswa kuwa wenye haki kwa shuruti takatifu,
igihe cyose Abisirayeli bagombaga kwitondera amahame y'Imana.
wakati wote Waisraeli wangetii sheria za Mungu.
Ayahe mahame?
Shuruti gani?
Yo kugira ubuntu.
Ya kuwa na roho ya fadhili.
Ayahe?
Ya wapi?
Yo kuba abanyempuhwe.
Ya kuwa watu wenye huruma.
Ayahe?
Ya wapi?
Bakaba abantu biyumvamo kwakira bene wabo,
Wanakuwa watu wanaosikia kwamba wanatakiwa kuwasaidia ndugu zao, yaani ni kuwapokea watu.
icyo bita hospitalité. Igihe cyose bagombaga kwita kuri ayo mahame bakiranutse.
Wakati wote wangezijali hizo shuruti wakiwa wenye haki,
On n'y vit jamais de mendiant, ntawusabiriza wagombaga kuboneka hagati muri bo.
hakuna wakuombaomba hata mmoja ambaye angepatikana katikati yao.
Babandi mubona bagenda bavuga bati wamfungurira,
Wale ambao mnawasikia wakienda wakiombaomba, hebu nisaidie, Mungu anajua kwamba wapo.
Imana izi ko bariho, Imana izi ko mu itorero ryayo babamo, ariko Imana ntishaka ko mu itorero ryayo bagaragaramo.
Mungu anajua kwamba kanisani mwake sharti wakuwe, lakini Mungu hataki kanisani mwake watu kama na hawa waonekane.
Ntiyashakaga ko mu Isirayeli habamo umuntu uvuga ngo mfungurira.
Hakutaka ndani ya Israeli kuweko mtu anayesema nisaidie.
Abo nibo bitwa abatindi.
Hao ndio wanaitwa mafukara.
Abo nibo Imana yari yahamagariye Isirayeli
Hao ndio Mungu ameita Waisraeli ili wawe na fadhili kwa ajili yao, wawapokee katika nyumba zao, wawe na roho ya usaidizi, wawamalize hao watu wasikuwepo.
ngo ibagirire impuhwe, ibakire mu mazu yabo, ibagirire ubuntu, maze babamareho be kugaragara. Ni ukuvuga bagombaga kubagaburira, bakabambika imyambaro, abarwayi bakabavuza, ku buryo nta usabiriza wagombaga kuba hagati muri bo.
Wangepaswa kuwalisha na kuwavika mavazi, wagonjwa wanawatibisha, kiasi kwamba hakungekuwa hata mmoja kati yao mwenye kuombaomba.
Ni personne souffrant de la faim, nta wagombaga kubaho Ngo yicwe n'inzara mu Isirayeli.
Hapangepatikana hata mmoja ndani yao mwenye mpasha kuwa kufa na njaa ndani yao.
Ariko hari condition kugira ngo ibyo bishoboke.
Lakini shuruti ilikuwepo ili hayo yatimizwe.
Ni igihe cyose Abisirayeli
Ni wakati wote wa Israeli
bagombaga kuba bakiranutse kwariya mahame y'Imana,
wangepasha kuwa wenye haki kwa shuruti hizo za Mungu,
amahame agendanye no kurengera abakene.
shuruti zinazoonekana kwa kuwatetea wa maskini.
Kugira ngo iryo hame ryo kurengera abakene rikomezwe,
Ili shuruti hiyo ya kuwasaidia maskini itekelezwe,
Imana yatanze inzira nyinshi
Mungu amezitoa njia nyingi ili kwamba watu hao wasaidiwe.
kugira ngo bari abantu bafashwe. Kuri kimwe mu icumi cy'umwaka wa gatatu,
Kwa zaka na sadaka mwaka wa tatu,
abatambyi bagomba gusangira n'abakene.
makuhani wangepasha kushirikiana na maskini wakati walikuwa wakilima, wakati wa mavuno
Iyo babaga bahinze mu gihe cy'isarura, barabwiwe ngo nibasarura be kuzayimara imyaka,
waliambiwa kwamba wakivuna wasimalize mavuno huko porini,
ngo be kuzasarura inkokora.
iye hizo chongo za shamba wasizivune.
Ibyari mu nkokora byari byaragenewe abakene.
Hao yaliyokuwa pembezoni kwenye chongo ya shamba ilikuwa imekusudiwa kwa ajili ya maskini.
Ntabwo babwirwaga gusarura imyaka ntibasubire guhumba.
Baada ya kuvuna hawangerudi tena kutafuta zilizosalia shambani.
Ibyo byabaga byasigaye mu mirima byabaga Imana yarabigeneye abakene.
Ile iliyokuwa ikibakia mashambani ilikuwa imekusudiwa kwa ajili ya maskini.
Babwiwe guhinga imyaka 6,
Waliambiwa kuma miaka 6, ya 7 wanaiacha.
uwa karindwi bakawuraza, maze kugeza
Ilikuwa mimea kujiotesha yenyewe.
kimeza y'umwaka wose Imana yari yarageneye abakene.
Hiyo kujiotesha yenyewe ilikuwa ni kwa ajili ya maskini.
Amaturo yabo batangaga,
Sadaka zitoa,
bagombaga gutura icyo baturiramo kigasangirira abakene ndetse n'abandi.
kitunga chao cha sadaka kilipaswa kuwalisha wa maskini na makuhani pia.
Niko Imana yari yarabigenye.
Ndivyo Mungu alikuwa amekusudia.
Muzabikurikirana muri aya masomo akurikira.
Mtafuata katika fungu zinazofuata.
Gutegeka igice cya 24 umurongo wa 19 kugeza 22,
Kumbukumbu la Torati 24 fungu la 19 hadi 22,
Abalewi 19 umurongo wa 9 kugeza 10,
Walawi 19 9 hadi 10,
Kuva igice cya 23 umurongo wa 11,
Kutoka 23 fungu la 11
Abalewi 25 umurongo wa 5.
na Walawi 25 fungu lake la 5.
Aya mahame agendanye n'abakene
Shuruti hizi zinazolingana na wamaskini
igihe cyose yagombaga kwitabwaho.
wakati wote zilipaswa kujaliwa.
Isirayeli nta urara inzara wagombaga kubamo.
Katika Israeli hakuna hata mmoja ambaye angeweza kuwa njaa.
Mu Isirayeli nta wagombaga kuja gusabiriza.
Katika Israeli kungekuwa hata mmoja mwenye angeweza kwenda kuombaomba.
Mu Isirayeli nta mupfakazi wagombaga kurara hanze yabuze inzu.
Katika Israeli hakuna mjane ambaye angeweza kulala nje akikosa makao.
Mu Isirayeli nta mfubyi yagombaga kubura ishuri.
Katika Israeli hakuna yatima ambaye angekosa shule.
Mu Isirayeli nta murwayi wagombaga kurwara ngo yicwe n'indwara bitewe no kubura umuti kuko kubura amafaranga.
Katika Israeli hakuna mgonjwa ambaye angeweza kugonjwa na kufa kwa sababu ya kukosa pesa za kumpeleka hospitalini.
Niko Imana yari yabigenye.
Ndivyo Mungu alikuwa amekusudia.
Hirya y'aho ngaho, ayo mategeko, ayo mahame agendanye no gufasha abakene, Abisirayeli barayangirije.
Baada ya hapo, shuruti hizo zinazolingana kusaidia wamaskini, Waisraeli wakaziasi.
Maze Yesu araza, ayo mahame yongeye kuyubaka.
Yesu akaja. Yesu akajenga tena hizo shuruti.
Burya Yesu akigera mu isi,
Baada ya kwamba Yesu amefika duniani, kabla ya kuanza kazi, Yohana Mbatizaji ndiye mwenye alianza.
ataratangira umurimo, yawutangiriwe na Yohana Umubatiza. Maze Yohana Umubatiza mu byo yaje abwiriza, mu bugorozi yazanye imbere,
Yohana Mbatizaji katika mafundisho aliyokuja kuyafundisha, katika matengenezo aliyoleta kwanza,
muri Luka mu gice ca 3
katika kitabu ya Luka sura ya 3 fungu lake ni la 10, wale waliokuwa wakihubiri na kumkwendea yeye Yohana Mbatizaji walimuuliza eti, mbona tumekuja, tufanyeje?
umurongo waho wa 10, abo yabwiriza bakamuyoboka, uwo ni Yohana Umubatiza. Baramubajije bati, ko none ko twaje, none tugire dute? Yarababwiye ngo ufite imyenda ibiri, umwe nawe utawufite.
Aliwaambia, aliyekuwa na vazi mbili, mmoja amgabulie asiye nayo, naye aliyekuwa na chakula atende vivyo hivyo.
Burya ufite ibyo kurya nawe nabigenza atyo. Burya icyo Yohana akoze
Kile ambayo Yohana amelitenda
nuko Yohana yahagurutse muri rya dini ry'Abayuda
ni kwamba Yohana ameibuka katika dhehebu ya Wayahudi
ryari rimaze kwangiriza ya mahame.
kisha kuharibu zile shuruti za kuwatetea maskini.
Mwibuke ko Yesu yabatashe
Kumbukeni ya kwamba Yesu amewakaripia Mathayo 23 fungu lake la 14,
muri Matayo 23 umurongo wa 14, yabwiye ngo mwaba ndyarya mwe b'Abafarisayo,
akasema, ole kwenu ninyi waandishi na Mafarisayo, ole kwenu,
muzabona ishyano ko mwari ingo z'abapfakazi,
kwa maana mmekula nyumba za wajane, lakini hamkose kuomba maombi marefu,
nyamara ntimubura gusenga amasengesho menshi, muzacirwa urubanza rukomeye cyane.
mtapata hukumu kubwa zaidi.
Icyo ngambiriye kubabwira
Lengo letu
ni umugambi w'ubutumwa buheruka.
ni lengo la ujumbe wa mwisho.
Noneho Yohana arangije, ubwo yari mu bugorozi bukomeye,
Baada ya kwamba Yohana amemaliza, alikuwa katika matengenezo maalum.
yabwiraga abo bari bamuyobotse, amaturo yanyu ntimukongere kuyajana i Yerusalemu.
Aliwaambia wafuasi wake, na Yerusalema,
Icyo Imana yashaka kuyakoresha si cyo abatambyi bayakoresheje.
kile ambacho Mungu ameziombea zitendeke, zitende haiko kile njoo makuhani wamekitumikisha.
Amaturo nimuyazane, ariko ufite imyenda ibiri,
Sadaka mnapozileta, lakini aliyekuwa na vazi mbili, nataka niwaulize, aliyekuwa na vazi jana nyingi,
ndashaka kubabaza, ufite imyenda ibiri afite myinshi, umukire imbere y'Imana n'ufite imyenda ibiri kuzamuka hejuru.
mtajiri mbele ya Mungu ni mwenye kuanzia kwenye vazi mbili kupanda.
Uwitwa umutindi nutagira na gumwe, niyo bitaga umutindi.
Yaani fukara hana hata moja, yeye ni fukara.
Uwo niwe Imana idashaka ko aba mu itorero ry'Imana.
Yeye Mungu hataki akuwe ndani ya kanisa lake.
Ariko ntabwo nshaka kuvuga ko atabaho,
Sijasema kwamba hawezi kuwa, bali ana swali na shida
ahubwo aba afite ikibazo Imana yaciraho iteka.
ambayo Mungu anaweza kuihukumu.
Ni umuntu nguwo uba mu itorero ryabo,
Ni mtu kama yule anayekuwa ndani ya kanisa lao,
maze bakaba bataritaye kuri ririya tegeko Yohana yavuze
hawakujali sheria ambayo Yohana ameisema.
ngo ufite imyenda ibiri umwe watagenje ute?
Mwenye kuwa na vazi mbili amgabulie moja asiye nayo.
Reba nawe ibihe byinshi baja bahamagara bati epfiriya hari impunzi,
Wakati mwingi wanaita kwamba kule chini kuna wakimbizi.
none ni ugutanga imyenda.
Hebu ni wakati wa kutoa mavazi.
Iyo ugiye mu kibiko
Unapoingia kwenye sakoshi yako, kwenye mahali unaweka garderobe yako, labda kutana suruali 5, utakutana yola 3, unasema mimi niko na nguo kidogo.
hari ugusangamo amapantaro atanu, ugasangamo amayora atatu, ukavuga uti njyewe mfite mikeya, mu bahamagariwe gutanga ntabwo ndimo.
Wale ambao wanaitwa kutoa mimi simo.
Yohana rero warakubwira ngo ufite ibiri natange gumwe, asigare yambaye gumwe,
Yohana anakuambia kwamba mwenye kuwa na vazi mbili atoe moja. Ambaye anavaa moja,
ahereze uriya nawe utagira ugundi.
abakie na moja, agabulie mwingine moja.
Burya nico Imana yari ikeneye.
Hiyo ndiyo ilikuwa haja ya Mungu.
Cyazanye Yesu ku isi ni uguhishura imico ya se ku isi.
Kilichomleta Yesu duniani ni kufunua tabia za baba yake duniani.
Muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 18 atubwira ngo nta wundi wigeze kubona Imana
Katika Yohana sura yake ya kwanza fungu lake la 18 anasema hakuna hata mmoja aliyemuona Mungu ila Yesu tu aliyetoka mbinguni, na ni yeye ambaye amekuja kumtambulisha.
keretse Yesu wavuye mu ijuru, kandi ni we waje kumenyekanisha se. Burya cyazanye Yesu ni ukumenyekanisha Imana, ni cyo cyamuzanye kuri iyi si.
Kilichomleta Baba Yesu ni kumtambulisha Mungu, ndicho kilimleta duniani.
Mu igitabo ca Un bon équilibre mental spirituel,
Katika kitabu cha msimamo mzuri,
guhagarara neza mu by'ubwenge no mu by'umwuka,
msimamo mzuri katika mambo ya akili na kiroho,
paji ya 646
ukurasa wa 646 anasema hivi,
atubwira aya magambo: Toute la vie des sauveurs se caractérisait par une action de bienfaisance désintéressée par la beauté de la sainteté. Ati imibereho yose ya Yesu ku isi
nasema kwamba maisha yote ya Yesu hapa duniani
yaranzwe n'igikorwa c'ubugiraneza.
ilidhihirika kwa utendaji mema.
Mu mibereho ye yose ku isi,
Katika maisha yake yote duniani, maisha yake yamedhihirika kwa matendo ya utendaji mema.
mu mibereho ya Yesu yarangwagamo igikorwa c'ubugiraneza, kandi ubwo bugiraneza bwabagamo ubwitange bukomeye
Pia huo utendaji mema ulikuwa kujitoa mkubwa sana, ambao hakujali faida.
budakeneye inyungu. Ikindi cyaranze Yesu ni ubwiza bwo kwera ko mu mico ye.
Lingine ambayo limdhihirisha Yesu ni uzuri wa utakatifu wa tabia zake.
Ubwo Yesu yari afite bibiri bikomeye,
Yesu alikuwa na mambo mawili maalumu, ni utendaji mema,
ni ubugiraneza, ni ukuvuga kugoboka abantu mu makene yabo.
ni kusaidia watu katika mahitaji yao.
Ikindi cyarangwaga mu mico ye ni ukwera kandi gutunganye.
Lingine ambayo lilionekana katika tabia zake ni utakatifu.
Il est notre modèle, noneho ni icyitegererezo cyacu en matière de bonté, mu byerekeranye n'ubugiraneza.
Yeye ni kielelezo chetu kwa njia ya ukarimu.
Dès le début de son ministère, kuva mu itangira ry'umurimo we,
Tangu mwanzo wa kazi yake,
les hommes commencèrent à mieux comprendre le caractère de Dieu. Abantu ni bwo batangiye gusobanukirwa imico y'Imana.
ni hapo watu walianza kuelewa tabia za Bwana Mungu.
Yesu atangiye umurimo
Yesu alipoanza kazi yake
maze ukagaragaramo ubugiraneza, ukagaragaramo imico myiza, abantu ni bwo batangiye gusobanukirwa imico y'Imana.
na kudhihirisha utendaji mema na kudhihirisha tabia nzuri, ni hapo watu walianza kuelewa vizuri tabia za Mungu.
Mu ipaje y'100 ya Jésus Christ,
Katika Kitabu ya Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa 100.
Dore uko Yesu yabigenzaga.
Tazama Yesu alitenda vipi.
Icyigisho ni icya 9.
Ni ukurasa wa 9.
Jésus s'efforçait de soulager toutes les souffrances dont il était le témoin. Yesu yihatiraga
Yesu alikuwa anajitahidi
kugenda akemura ibibazo bigendanye n'uburibwe n'amakene yagendaga abona.
kutatua matatizo na mahitaji yote aliyokuwa akikutana nayo.
Ntabwo Yesu yagahuye n'abarwayi ngo apfe gutambuka atabakijije.
Yesu hangekutana na wagonjwa apite tu bila kuwajali.
Ntabwo yagahuye n'abashonji ngo apfe gutambuka atabagaburiye.
Hangekutana na wenye njaa apite tu bila kuwalisha.
Ntabwo yagahuye n'abambaye ubusa ngo apfe gutambuka atabagiriye impuhwe.
Hangekutana na wenye utupu apite bila kuwavika.
Ko icyamuzanye ni uguhishura imico ya se ku isi.
Kwa maana amekuja ili kudhihirisha tabia za baba yake duniani.
Il disposait de peu d'argent, yagiraga udufaranga dukeya.
Alikuwa na pesa kidogo.
Mais il lui arrivait souvent de se priver de la nourriture pour secourir ce qui lui semblait plus nécessité que lui. Utwo dufaranga dukeya, iyo yabaga ari kugenda agahura n'abantu abona bashonje cyane,
Hizo pesa ndogo alizokuwa nazo, wakati alikuwa akitembea, anakutana watu ambao anaona kweli wanasumbuka na njaa, naye alikuwa pia ameshikwa na njaa.
kandi nawe yabaga yashonje, ngo yivanagaho utwo dufaranga akatuguramo ibyo kurya, yarangiza ngo akagaburira abo yabonaga bashonje kumuruta.
Alikuwa anajinyima hizo pesa, ananunua chakula, baadaye anawalisha wale alikuwa akiona wana njaa kumzidi yeye.
Yesu yitangiraga abandi.
Yesu alijitoa kwa ajili ya wengine.
Ses frères voyaient que son influence neutralisait la leur. Bene se bigatuma bamurakarira,
Ilisababisha ndugu zake kumkasirikia, kwa maana kielezo chake, mvuto wake
kuko icyitegererezo cye, rukuruzi yagiraga, yahinduraga ubusa ibikorwa by'abo bene se.
ilikuwa inaonyesha kwamba matendo ya ndugu zake ni ovyo.
Uw'ibyo yavugaga ni byo yakoraga.
Yale aliyokuwa anena ndiyo alikuwa akiyatenda.
Niko kino gitabo cyavuze mu magambo ntasomye ari hepfo,
Ndivyo kitabu kilisema.
ngo Yesu ibyo yavugaga ni byo yashyiraga mu bikorwa.
Yale Yesu aliyanena ndiyo aliyokuwa akitia matendoni.
Mais il possédait un tact qu'aucun d'entre eux n'avait. Yari afite uburyo, amayeri yo gukora
Alikuwa na namna ya mitumikio
abo bagenzi be ntabwo bayagiraga,
ambao ndugu zake hawakukuwa nayo.
ubwo bari bayahishwe, ntibari bayafite.
Ilikuwa imefichwa kwao kabisa.
Et qu'il ne souciait pas d'obtenir, ntibanakeneraga no kuyagira.
Hata hawakuwa na haja ya kuwa na hiyo namna ya matumikio.
None se niba Yesu ashonje akivaho ibyari kumutunga kugira ngo agaburire abandi, urumva ari buri wese wakwivanaho ibyendaga kumutunga akabiha abandi wakabwirirwa?
Ikiwa Yesu ana njaa, anajipokonya chenye kingeweza kumulisha na kuwalisha wengine. Je, unasikia kwamba ni kila yeyote ambaye anaweza kunyima chakula chake na kuwalisha wengine, yeye asinde njaa?
Iyo mikorere ye ntabwo abandi bayifuzaga,
Hiyo mitumikio ya Yesu wengine hawakuwa wanaitamani,
nyamara ni we wari umuco w'ijuru
bali ndiyo ilikuwa nuru toka mbinguni ili afunue lengo la Mungu duniani.
kugira ngo ahishure imigambi y'Imana ku isi. Quand il leur arrivait d'adresser des paroles dures à des pauvres êtres dégradés, iyo abo bagenzi be babaga babwiye amagambo akarishye bakayabwira abakene,
Wakati ndugu zake walikuwa wanaambia maneno ya kuwakwaza wenzao,
Jésus allait à la recherche de ceux-ci pour leur apporter des paroles d'encouragement. Yesu yacaga ruhinga akaja kubabwira amagambo abahumuriza.
Yesu alikuwa anapita kando na kwenda kuambia maneno ya kuwafariji.
Aux nécessiteux il offrait un verre d'eau, ku bafite inyota yabahaga amazi akonje,
Kwa wenye kiu alikuwa anawapatia maji baridi,
et gentiment placé dans leurs mains son propre repas. Kandi anezerewe aciye bugufi mu biganza byabo yarambikagaho ibyo kurya yendaga kuri gufungura we.
pia kwa unyenyekevu pia na furaha alikuwa anaweka mikononi mwao chakula ambacho angekikula mwenyewe.
Mbese niba mushaka kubyumva,
Kama mnataka kuyaelewa vizuri,
Yesu aramutse afite ibyo kurya ku meza
Yesu akiwa na chakula mezani
kandi akaba yiteguye kurya,
na iko tayari kula,
kandi abandi bakaba bashonje abari imbere ye,
na wengine wenye njaa wako mbele yake,
Yesu yateruraga iyo sahani akayihereza abo bandi.
Yesu alinyangua sahani yake na kuwapatia wengine.
Niwo wari umugambi wa Yesu.
Hiyo ndilikuwa lengo la Yesu.
Cyatumaga Yesu akora atyo ni ukwigisha abigishwa be ngo ibyo ari gukora ari byo nabo bazamwigana bakore.
Kilichosababisha Yesu kutenda hivyo ni kuwafundisha wanafunzi wake ya kwamba wanapaswa kutenda kama vile anavyotenda.
499,
Ukurasa 440 na 500.
oya 500, Jésus Christ. Icyigisho ni 37.
Tumaini la Vizazi Vyote ni kurasa ya 37.
Les disciples du Christ sont appelés à travailler comme il a fait.
Abigishwa ba Yesu bahamagarirwa gukora nk'uko nawe yakoze.
Wanafunzi wa Yesu wanaitwa kutenda sawasawa na jinsi alivyotenda.
Nous devons nourrir ceux qui ont affamé. Dukwiriye gutanga ibyo kurya ku bashonji.
Tunapaswa kuwalisha wenye njaa,
Vêtir ceux qui sont nus, tukambika abambaye ubusa.
tunavika wenye utupu
Consoler ceux qui souffrent, abababaye tukabahumuriza.
na kuwafariji wenye kusumbuka,
Ceux qui sont affligés, abari mu kaga tukabahumuriza.
wenye kuwa tabuni tunawafariji,
Nous occuper de ceux qui désespèrent, abacitse intege tukabateramo ibyiringiro.
wanaokata tamaa tunaingiza faraja na tumaini ndani yao.
Ngiyo inshingano y'abigishwa ba Yesu.
Ndilo jukumu la wanafunzi wa Yesu.
Burya iyo Imana yemera ngo abakene babe mu itorero,
Wakati Mungu anakubali maskini wawe kanisani, Mungu ana lengo.
Imana iba ifite umugambi. Umugambi wayo aba ari ukugira ngo abo bantu bafashwe.
Lengo lake ni kwamba watu hao wasaidiwe.
Nico Imana ibigambiriye.
Ndiyo lengo lake.
Mu gitabo cya Rayon de Santé,
Katika kitabu cha Miangaza ya Uzima, ukurasa 137, anasema
page ni 137, atubwira aya magambo: Le Christ éprouve tous ceux qui se disent ses disciples en plaçant parmi eux des indigents et des faibles pour qu'ils prennent soin d'eux. Imana yemera ko abakene baba mu itorero
Mungu anakubali maskini wawe kanisani
kugira ngo igerageze abiyita ko ari abigishwa bayo.
ili awajaribu wale wanaojihisi ya kwamba ni wanafunzi wake.
Nimusanga mu itorero harimo abakene,
Mkiona ya kwamba kanisani mna wakosefu, kuna wale wanaovaa uchi, kuna wenye njaa,
harimo abambaye ubusa, harimo abashonji, Imana izaba yabyemeye.
Mungu atakuwa amekubali hayo,
Ariko ni igipimo Imana iri kugira ngo ipimire aho abagabo n'abagore bavuga ko ari abigishwa ba Yesu,
lakini ni kipimo Mungu anataka kitumie kwa ajili ya kupima hao wanaume na wanawake wanaojihisi kwamba ni wanafunzi wake, wanaosema kwamba ni wa matengenezo, pia kwamba wanakubali uhuisho.
bavuga ko ari abagorozi, ndetse ko bemera n'ivugurura. Abo bantu bavuga ko babwiriza ubutumwa marayika wa gatatu,
Wale watu wanaosema kwamba wanatangaza ujumbe wa malaika watatu,
Imana ije yemera ngo muri mwebwe habemo abarwayi,
Mungu anakubali wagonjwa wao miongoni mwenu na watu wenye kuwa utupu wakuwe ndani.
habemo n'abambaye ubusa. Ni igipimo Imana ibizanye ngo irebe abagabo n'abagore muri iryo torero,
Ni kipimo Mungu analeta ili aangalie waume na wake wenye kanisa hilo, aone kama pesa alizowapatia hata na maragwe na mihindi wamevuna na viazi pia, mbuzi wanaozifuga na ng'ombe zao,
irebe ayo mafaranga yabahaye, ibyo bishyimbo yabahaye, ibyo bigori bejeje, iyo myumbati bejeje, izo hene baragiye, n'izo nka baragiye, irebe ko nabo babyigomwa bagafasha bariya bari hagati yabo.
aone ya kwamba watajinyima mali zao na kusaidia wale wanaosumbuliwa.
Nico impamvu Imana yemera ko babaho nk'abo.
Ndio maana Mungu anakubali watu kama na hao wawepo.
Par notre amour, notre dévouement pour ces créatures dans les besoins. Rero kubw'urukundo dukunda Imana
Kwa njia ya upendo tunaopenda Mungu
no kwitanga twitangira ibyo biremwa by'Imana biri mu makene,
na kujitolea viumbe vyake vyenye kuwa katika mahitaji,
nous prouvons la sincérité de notre amour pour lui. Ubwo tuba twerekanye ko iyo tubagobotse tuba twerekanye ko dukunda Imana.
hapo ndipo tunapowasaidia, tunaonyesha wazi kama tunampenda Mungu.
Négliger ce devoir, iyo twirengagije izo nshingano,
Tunapopuuzi majukumu hayo,
c'est se déclarer faux disciple, tuba twihamije ko turi abigishwa gito,
hapo tunashuhudia kwamba tuko wanafunzi wa uongo,
étranger au Christ, turi abanyamahanga kuri Yesu,
kwamba tuko mataifa wageni kwa Yesu,
et à son amour, kandi ko turi abanyamahanga ku rukundo rwa Yesu.
pia kwamba tuko mbali sana ya upendo wa Yesu.
Mu itorero ry'iwacu iyo haramutsemo bariya bakene tukaba tutabafashije, nubwo tutabimenye, ariko tuba twaririmbye, tuba twanabwirije, tuba twanatuye wenda, ariko ko tutabafashije,
Kwa kanisa la kwetu, kama maskini wameonekana humo na hatukuwasaidia, hata hatukuyatambua, hatukujua, lakini tumeimba, tumehubiri, tumetoa hata sadaka, lakini kwa maana tukuwasaidia,
ubwo mu ijuru bahita bandika bakavuga ngo ririya torero rihariya ni itorero ry'abigishwa gito ba Kristo,
mbinguni wanaandika tayari, wanaandika kwamba lile kanisa lilo pale ni kanisa la wanafunzi bandia wa Yesu,
ni abanyamahanga kuri Yesu,
ni wageni, wako mbali sana ya Yesu Kristo, wako mbali sana ya upendo wa Kristo.
ni abanyamahanga ku rukundo rwa Yesu. Noneho Imana ikeneye ko buri torero ryita cyane ku bakene rifite.
Mungu anataka kwamba kila kanisa liwajali wa maskini waliomo.
Mu gitabo cy'ibihamya by'itorero umuzingo wa kabiri,
Ushuhuda kwa Kanisa gombo la pili,
paji ya 594,
ukurasa wa 594,
atubwira amagambo avuga ngo buri mugabura wese,
anatuambia maneno ya kwamba kila mhuduma
umugabura wese,
au kila mhubiri yeyote au ni waangalizi wa makanisa.
ubwo ni abakuru b'amatorero. Reka turebe abakuru b'amatorero bari aha ngaha, mugire gutya turebe.
Hebu tuangalie wazee wa makanisa walio katika mkutano.
Abakuru b'amatorero mugire gutya turebe.
Wazee wa makanisa, inueni mikono yenu.
Sawa.
Ndio tunaona mitume nao wainue mikono tuone.
Intumwa na zo zigire gutya turebe. Sawa.
Tunaona
Aba bantu bari gushyira intoki zabo hejuru
hawa watu wanaonyosha mikono yao juu
bafite inshingano yo gukora kino ngiye gusoma,
wana jukumu la kutenda haya ambayo tunataka kuyasoma,
kandi ndi kugana ku musozo.
na anaelekea mwisho.
Maze kwiba iminota 2 ku gihe bampaye.
Amekwisha chukua dakika 2 zidi ya dakika ambazo amepewa.
Mwihangane ndangiza aya magambo.
Vumilieni basi amalize maneno haya.
Le prédicateur devrait enseigner chaque famille et encourager son église à prendre soin des pauvres et de ses malades. Umubwiriza wese, wamugabura wese,
Kila mhuduma yote, kila mhubiri yote
akwiriye guhugura buri muryango.
anapaswa aonye kila familia,
Umuryango gurimo umukene, umuryango gurimo umupfakazi, umuryango gurimo umushonji.
familia iliyomo wa maskini ambayo imo wajane, katika familia ambayo muna mwenye njaa.
Uwo mubwiriza akwiriye kuwuhugura kugira ngo gwite kuri uwo mukene uri muri wo.
Mhuduma anapaswa kuonya hiyo jamaa ili mjali huyo maskini aliyo ndani yao, na kuonya kila kanisa
Nahugure buri torero kugira ngo nanone buri torero
ili kwamba kila kanisa liwajali wa maskini waliomo, hata na wagonjwa waliomo.
ryite ku bakene rifite, ryite no ku barwayi rifite. Il devrait mettre en valeur des talents qu'elles ont reçus. Abo bagabura nibaha agaciro izo taranto abo bizera bari mu iryo torero Imana yabahaye.
Hao wahudumu wazithamini talanta zilizomo katika waumini wa kanisa aliyowapa Mungu.
Niba itorero ryamaze kugoboka abakene barimo,
Kama kanisa limekwisha kuwajali maskini waliomo,
bitewe n'uko uwo mugabura yarihuguriye gukora ico kintu,
kwa maana mhuduma amewaonya kwa kutenda jambo hilo,
ngo azamenye ko yarangije umurimo, kandi umurimo ukomeye.
atakuwa anaelewa kwamba amehitimisha kazi yake na kazi yake ngumu.
Niba iryo torero ritashoboye gukemura ico kibazo,
Kama kanisa lilikuwa na uwezo la kutatua swali hilo,
ngo abe ari bwo ryitabaza irindi.
alafu kanisa litaweza kuomba msaada wa kanisa lingine.
Niko ayo magambo ari hepfo avuga.
Ni hivyo maneno yaliyo chini yanasema,
Buri torero rikwiriye kwita kuri uwo murimo.
kila kanisa linapaswa kujali kazi hiyo, kazi ya kuwajali wa maskini.
Uwo murimo wo kugoboka abakene, itorero riwangakanije n'umurimo wo kwamamaza ubutumwa.
Kanisa linaunganisha na kazi ya utangazaji wa Injili.
Iyo ni imirimo ibangikanye kandi igomba kujana.
Hiyo ni kazi mbili ambayo inapaswa itembee sambamba.
Mu butumwa buheruka harimo gukiza imitima binyuriye mu ijambo Imana yavuze.
Katika ujumbe wa mwisho kuna kuokoa roho kwa kupitia neno ambalo Mungu alilinena.
Mu butumwa buheruka harimo kugoboka abakene kandi b'ingeri zose kandi bo mu bwoko bwose, kugira ngo imico y'Imana ihishuke.
Ujumbe wa mwisho kuna pia kuwasaidia wa maskini wa matabaka yoyote, wa makabila zote, ili kwamba tabia za Mungu zifunuliwe.
Niki Imana ihamagarira itorero?
Hicho ndicho Mungu anakita kwa ajili ya kanisa kutenda.
Twese ab'Imana yahamagaye,
Hebu sote ambao Mungu ameita,
Imana ikeneye ko imico yayo ihishuka mu itorero ryayo,
Mungu anataka tabia zake zifunulike katika kanisa lake na tabia zake tuzipeleke ulimwenguni.
kandi imico yayo tukayijana ku isi. Buri muntu wese akwiriye kubigiramo uruhare,
Kila mtu anapaswa aweke mkono wake akuwe na nafasi katika kazi hiyo, atetee kwamba tabia za Mungu zionekane
akarwanirira ko iriya mico y'Imana arayagira. Mu itorero ry'Imana hakwiriye kurangwamo ibintu bikurikira:
katika kanisa la Mungu. Mambo haya sharti yaonekane.
hakwiriye kubamo ubugiraneza,
Kunapaswa kuwe na ukarimu, kuwe hata na rehema, kuwe hata na haki, uwemo upendo.
hakabamo imbabazi, hakabamo gukiranuka, hakabamo urukundo. Ni ibihamya by'itorero umuzingo wa kabiri, paji ya 426.
Ujumbe chaguli Ushuhuda wa Kanisa gombo la pili kurasa 426.
Imana idushoboze kugera kuri iyo ntambwe,
Hebu Mungu atuweze kufikia hatua hiyo,
ngo buri muntu wese yerekeze intekerezo n'umutima aho agomba kubyerekeza.
ili kwamba kila mtu aelekeze mawazo yake na moyo wake mahali ambapo anatakiwa.
Imana igaragare hagati yacu mu izina rya Yesu.
Mungu aonekane miongoni mwetu katika jina la Yesu, amen.